Shalom. Naomba mjitayarishe kwa vitabu zenu, kalamu zenu, naye msomaji ambaye anaingia tangu sasa kuendelea mbele. Shalom. Natumai kuna watu wanaendelea wakiingia, na ni vizuri mtu akiingia anajirejista ama unajiwakilisha ya kwamba umefika, na natumai. Shalom. Kuna hapo salimia watu. Shalom. Jambo katika Mesia. Natumai kila mtu amepata kikombe ya chai, na langu ni kuwaomba tu. Najua kuna wenye wanakuja mmoja mmoja, wengine ni wawili kutoka sehemu zote. Kwa hivyo naomba kabla haijaendelea sana, patane pale nje. Utanipata pale, utapata huyo mama anaitwa Felix na kuna mzee mwingine hapa naye atafuatana. Tukiona mmoja wao, naomba usimame ndio uone labda ni wageni. Kwa hivyo wote tupatane pale, tutasema wewe ni wa wapi. Felix yako pale, Felix asimame. Ukiona hao, kwa hivyo kama hujanakiliwa kwa kitabu, tupatane pale nje. Ni vizuri tujue hata exact number ya wenye exact number of attendance. Kwa hivyo ni vizuri usitoke hapa kama hujajiandikisha mahali pale. Kati ya hao wazee au huyo mzee na huyo mama, uhakikishe umeandikisha jina yako mahali pale, uko mahali hapa. Na zaidi yote tunajua kila mtu alikuwa ameambiwa aje na shilingi 300, si ni kweli? Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo, kuwa watiifu, ndio shughuli zote zinazoendelea mahali hapa ziweze kuendelea vizuri. Bila kupoteza wakati, nataka kumwalika mwalimu ambaye atakuwa anatuongoza na ni ndugu yetu Mr. Kamau. Karibu.
Matangazo.
Sorry, kidogo kiasi tu.
Tangazo kidogo. Shalom. Shalom. Kuna yule pesa zake zilikuwa zimeibiwa, namuomba anione, na pia kuna mwingine ameangusha pesa zake shilingi 50 huku kwa kina mama. Kwa hivyo wewe ukiwa mvulana ukija kwangu utaniambia ulikuwa ukifanya nini huko. Haya, karibuni.
Kuna simu hapa zina charge.